Nikuombe uchukue sekunde chache kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata ripoti zetu zote kali kila siku. Asante.
Machi 20 926. Shirika la Utangazaji Tanzania TBC limetoa ufafanuzi rasmi kufuatia kusambaa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zinazotumia jina na nembo ya shirika hilo zikidaiwa kumhusu Makamu wa Rais Emmanuel Nchimbi, huku zikibainika si za kweli. Kupitia taarifa yake, TBC imeeleza kuwa haijahusika kwa namna yoyote katika kuandaa au kusambaza taarifa hizo na kwamba zinatoka kwenye akaunti zisizo rasmi zinazojifanya kuwa ni za shirika hilo. Imeonya kuwa maudhui hayo yanaweza kuwapotosha wananchi na kuathiri uelewa sahihi wa masuala muhimu ya kitaifa. Shirika hilo limebainisha kuwa matumizi holela ya jina na utambulisho wake ni kosa linaloweza kusababisha madhara kwa umma, hivyo limewataka wananchi kuwa makini wanapokutana na taarifa mtandaoni, hasa zile zisizo na uthibitisho kutoka vyanzo rasmi. Aidha, TBC imehimiza umma kufuatilia taarifa kupitia kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii na tovuti yake ili kupata habari zilizo sahihi na zilizothibitishwa. Imesisitiza kuwa majukwaa hayo ndiyo chanzo pekee cha taarifa zake halali. Katika hatua nyingine, shirika hilo limetoa onyo kali kwa wanaohusika na utengenezaji na usambazaji wa taarifa za uongo, likieleza kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao bila kusita. TBC imeweka wazi kuwa haitavumilia vitendo vya kupotosha umma kwa kutumia jina lake. TBC imehitimisha kwa kusisitiza kuwa itaendelea kutoa taarifa sahihi kwa wakati na kwa kuzingatia misingi ya taaluma ya habari, huku ikiwataka wananchi kupuuza taarifa zote zisizo rasmi zinazosambaa mitandaoni.